Mzee, kwanza shikamoo.
Marhaba, mjambo.
Mimi si jambo. Umekuwa na shauku ya kuzungumza pembeni sana kuhusiana na hili ambalo linawakuta wapinzani wenu. Kwanza jina nani na wewe unashabikia timu gani?
Mimi naitwa Abdalla Abdul Kadir jina langu. Mimi sio shabiki, mimi ni mwanachama wa Simba Sports Club.
Naam.
Kadi yangu namba 05292.
Ni wapi ambapo mnawazidi wapinzani wenu linapokuja swala la kimataifa?
Swala la kimataifa bwana liko wazi. Unajua jamaa zetu jinsi walivyo sasa hivi na hali sisi tumebadilisha mfumo wa mpira muda wa miaka 5 kucheza robo tatu. Wao wanatamani sana wawe kama Simba Sports. Lakini jambo hili kwao wao bado, yaani uweze ukaenda ukasoma shule ujue kusoma. Sisi wote tumetoka utotoni afu tumekwenda shule. Hivi kuna mtu aliwahi kujua kusoma bila kupigwa mikwaju?
Ngumu. Ngumu.
Ngomwe. Sasa jamaa wanataka wawe wanajua mpira kama Simba bila kwenda Uarabuni au wapi kwenda kupigwa goli 5. Hili jambo haliwezekani. Kwa hao wamekuwa sasa hivi wanataka haraka haraka akimbie. Kwa zamu yangu bwana, umeshindwa kuongea.
Kwa hivyo unaipa nafasi Young African kusonga mbele pengine kwenye mchezo wa pili.
Mimi Young Africans kwa mimi jinsi ninavyofahamu, Simba aliweza kumfunga Mwarabu mwaka 74. Sawa? Alimfunga Mwarabu watu wa Misri. Alimfunga Mwarabu mwaka 80, lakini kuja kumtoa ilitokea kama miaka 20 mbele ndo anamtoa Mwarabu. Sasa Yanga kamfunga Mwarabu wa kwanza katika historia yake Misri mwaka 2004 goli la Cannavaro. Sasa atakaa miaka 50 ndo amtoe Mwarabu. Sasa usitegemee kwamba hii miaka miwili mitatu sasa hivi Yanga kamtoe Mwarabu, bado akili hawajakuwa nayo.
Tunaona Nabi ni kocha ambaye anafanya vizuri sana katika ligi ya loko, ligi ya nyumbani. Ukiangalia Simba kama Simba mmewahi kumfunga mara moja tu, lakini kimataifa anafeli. Unafikiri tatizo haswa ni nini?
Sasa hapo tumeongea vizuri kwamba mimi nasema Nabi hajafanya vizuri kwenye ligi bado. Kwa sababu kama angefanya vizuri kwenye ligi angeonyesha mfano ubingwa wake alioenda nao. Yanga wanasema Nabi anafanya vizuri, ndio matatizo kama haya na Mungu kupiga penalti watu 8, mechi na Geita, mechi na Azamu. Kuna matatizo kibao ndani ya mechi hizo 43 za Nabi Yanga. Huo muone ni waandishi wa habari. Sasa mnasemaje afanya vizuri? Angefanya vizuri, angefanya vizuri kule kwamba ubingwa, si tumeenda na bingwa. Yuko wapi bingwa?
Kwa hiyo pengine inabidi sasa Nabi aachie mtu mwingine pengine.
Siongee huko nataka kumfukuzisha mtu kibarua, lakini wanampa majukumu ambayo ni mazito. Kwa mfano anasema Yanga bana, watu Waarabu hawaiogopi. Yaani Waarabu wanakuja kucheza na Yanga hapa haiogopi. Wanaona kuja kucheza na kipanga. Sasa je, niambie wewe mwandishi wa habari, ule uwanja wa Taifa jana uliwatisha Waarabu? Wewe uwanja ulikuwa mweupe ule, hauna hata watu. Lakini anapocheza Simba Mwarabu uwanja kwanza unaanza kutisha. Ndio tofauti ya Simba hapo na Yanga. Uwanja kwanza unatema kwanza mapema. Sasa Yanga siku hizi hatatu waone, sio kipigipiga na njaa njaa ile walivyokuwa naomba amekufa wote uwanja maana mweupe. Sio amekuwa na njaa njaa amekufa kufa wengi.
Pengine sasa kuna namna inabidi wajifunze kwenu, wajifunze kwa mashabiki wa Simba.
Hawakubali. Hawakubali kujifunza kwa Simba Yanga, kwa sababu wao historia yao Simba ni adui yao. Na kisa historia tunajua alijiunga na Mwarabu mwaka 39 kutoka Sunderland. Simba alijiunga na Mwarabu, kwa hiyo Yanga akatengeza hasama. Kwa nini Simba ajiunge na Mwarabu? Sasa unaona historia ilivyo sasa hivi, Yanga rais Mwarabu, makamu Mwarabu. Lakini watengeza Simba kwa Simba kujiunga na Mwarabu. Sasa wewe Yanga waache kama Yanga tu. Wewe nenda nao hivyo hivyo, watakusumbua.
Kwa hiyo na ndio maana kumbe kuna vinasaba kati ya Simba na Mwarabu kihistoria.
Si ilikuwa inatoka makala ile yule Muhsini Diwali mwaka 50 na ngapi sio alipokuja kwa wagawe watawale, kwa sababu zile timu za Afrika zilianza kupata nguvu. Kuna makala tu ile za MTV. Timu za Afrika zilianza kupata nguvu na kuogopa wakoloni. Wakaona hao tutakuwachanganya sasa, wagawe watawale. Ndio akatengeza mtego ule Muhsini Diwali wa kuwachanganya katika vilabu vile vile, moja kujiunga na Waarabu. Sawa? Ya wakafanikiwa Simba. Simba wakajiunga na Arabic Club kwa sababu kuna vilabu vile vya zamani kabla hivi Waswahili.
Naam.
Kwa mujibu wa Arabic Club. Sasa Simba walivyojiunga na Waarabu wakatengeza chuki kubwa sana na Young African. Sandali kwa hiyo wamejiunga ikawa vurugu. Ndo hasama zimeanza mizizi toka huko.
Naam.
Sisi hatujazaliwa kitu tunasikia historia yake.
Naam.
Sio umeshaelewa? Lakini hasama zile sasa hivi zimekuja kugeuka. Leo Yanga alikuwa anamchukia Simba kwa sababu ya kujiunga na Mwarabu. Leo Yanga anatoa kula Mwarabu, rais Mwarabu, makamu Mwarabu.
Sasa unaona Simba na Yanga walivyokuwa tofauti. Simba alishajiunga toka mapema.
Naam. Tumzungumzie kidogo kocha wenu Mgunda. Ameenda mechi kadhaa bila kupoteza, lakini mwisho wa siku akaja kupoteza mchezo mmoja dhidi ya Azam. Bado anatosha kuivusha Simba na kufikisha nchi ya ahadi kule ambapo Simba wenyewe mnatarajia Simba yenu iweze kufika robo finali kama ambavyo mmezoea?
Ngoja mimi nikupe story moja ya Simba. Simba kwa mara ya kwanza kucheza klabu bingwa Afrika Tanzania, first time kucheza klabu bingwa mchuano wa Afrika 1978 wafika nusu finali, kocha mzawa Paulo Stugivaa. Sawa eh? 1993 wamecheza finali ya Kafu, kocha mzawa. Sawa eh? Umeifunga Zamaleki, kocha ndo alikuwa Mkenya hapo. Kuitoa Zamaleki mwaka 2003 sio jambo la masiara. Yanga kwanza sasa hivi watakaa miaka 100 ndio waweze kuitoa Zamaleki kwenye mashindano. Hesabu leo weka miaka 100 akilio hajapata kuitoa timu kama Zamaleki ambayo ina ubingwa mara 5 Afrika, ndio anaongoza ubingwa mwaka ule na ndio timu tajiri.
Naam.
Umeona? Kwa hiyo kucheza mashindano ya kimataifa kwa Simba inakuwa kama spirit yao, wanapambana ile nembo. Tuangalie kuna timu moja zile za Uingereza zile, kuna timu moja kucheza mpira wa Ulaya haiwezi, inaitwa Arsenal sijui. Unaona? Haiwezi kucheza, japokuwa chukua ubingwa wa Uingereza bila kufungwa, lakini haiwezi.
Naam.
Liverpool wanachukua nafasi ya 4, wanaenda kuchukua ubingwa wa Ulaya mwaka ule ambao Arsenal wanachukua ubingwa bila kufungwa. Liverpool anaenda kuchukua ubingwa wa Ulaya. Sasa wakaona hii timu ngoja tumchukue kocha anaweza kuchukua makombe ya Ulaya. Nani yule Emery alitoka Sevilla.
Naam.
Sikapigwa goli na finali. Sasa hii Yanga na Simba katika mchezo kutoa vitu tofauti.
Naam. Kwa hiyo tuseme Young Africa ni kama Arsenal vile ambavyo tuifananishe na Arsenal pale Uingereza.
Simba hata ikichukua kocha Mourinho haiwezi. Na Simba hata nikiwa kocha mimi, ile timu tayari ile nembo, hii timu ishafika finali Afrika. Wale wachezaji wanachezea nembo, wanapambana nayo. Unakuta Simba mchuano wa Afrika wanakuwa kama wendawazimu wale wachezaji.
Naam. Naam.
Sasa Yanga bado hapo mbwembwe tu. Mwaka jana sasa Mayele hana kibali, mwaka ukapewa kibali Mayele, Bangala, sidani haya vibali hivyo chezeni. Wamefumuliwa. Oh, sijui timu mbovu, timu gani sijui wamecheza Simba kacheza timu mbovu. Haya wamecheza wanaenda kuchukua bao 5 kwa hiyo. Haya pigwa bao 5 kama mara 10 hivi ndio utapata akili.